Naitwa Edmund Kawamala, naibu kamishna wa kodi za ndani anayeshughulika na walipa kodi wadogo. Leo tumekutana na wafanyabiashara katika kujadiliana swala la utozaji wa kodi za ndani kwa bidhaa ambazo zimewekewa bei elekezi katika idara yetu ya ushuru wa forodha. Pamoja na wale wanaoagiza mizigo kwa pamoja alafu wanafika hapa na kugawana. Kwa hiyo lengo la kikao hiki ni kutengeneza uelewa wa pamoja ili tunapotoka na kuanza kutekeleza kusiwe na misuguano isiyo ya lazima. Kwa hiyo tumewaita wenzetu tuwasikilize, watupe mawazo yao kwa sababu wao ndio wako kwenye uwanja wa kufanya biashara. Sisi huku ni watoza kodi. Kwa hiyo tukikaa pamoja, wao wakatuelezea changamoto za mfumo huo na sisi tukaziona, na tunakuja na njia ya jinsi ya kuzitatua. Lengo ikiwa ni kila upande utimize wajibu wake ili tuweze kukusanya mapato ya nchi kwa maendeleo ya nchi yetu. Ya mapato imezidi kuboreka kama mlivyoona mwezi uliopita. Tuliweza kuvuka lengo kwa 100%, kukusanya 104% ya lengo. Na swala sio tu mapato, swala ni mtu ajisikie analipa kodi halali sio ya dhuluma, kama alivyotuelekeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tusikusanye kodi za dhuluma, tukusanye kodi ile ambayo mlipa kodi anaona anastahili kulipa na inalipwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kodi zinalipwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa misuguano na manunguniko ya walipa kodi ili tuweze kuongeza ulipaji wa kodi wa hiari. Sera ya TRA kwenye masuala ya rushwa, tuna uvumilivu wa kiwango cha sifuri. Tunasema kuna zero tolerance kwenye mambo ya ukiukaji wa maadili, na vitendo vya ukiukaji wa maadili vinachangia upotevu wa mapato ya serikali, vinachangia malalamiko ya walipa kodi na vinavunja moyo hata kwa walipa kodi wale ambao wanajitahidi kutii sheria za nchi kwa kulipa kodi zao stahiki. Kwa hiyo kwa mamlaka ya mapato hilo swala halina nafasi, na likithibitika mfanyakazi anakuwa hayuko tena kwenye mamlaka ya mapato. Kwanza watimize wajibu wao wa kulipa kodi stahiki kwa serikali. Pili, milango ya TRA iko wazi kwa ajili ya majadiliano, kwa ajili ya kutoa elimu, kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kwa yale mambo ambayo wanafikiri ni magumu. Na kwa bahati nzuri wanavyo vyama vyao. Kama kuna mambo ambayo wanafikiri ni ya kisera, basi wayapitishe kwenye njia zao kwenda kwenye vyombo husika ambavyo vina mamlaka ya kubadilisha sera na sheria za nchi. Na kama tunavyofahamu, hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameunda kamati ya kupitia mfumo. Tuipe kamati nafasi iweze kufanya kazi yake, na nitoe wito kwa wafanyabiashara, japo hiyo sijatumwa, waifikie ile kamati na kwenda kutoa mawazo yao na kufikiria kile ambacho kinaleta changamoto kwao kiweze kutatuliwa.
Sekta yetu binafsi, wafanyabiashara na wanaosafirisha mizigo, wale maajenti wa kuclear mizigo bandarini, tuko kwenye kikao cha pamoja na wenzetu wa TRA kodi za ndani, na hii ni kufuatia vikao mbalimbali ambavyo tulikaa Dodoma na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na watu wa TRA na sisi tukiwemo, ambapo tulitoka na yale maazimio 15 siku ya tarehe 27 mwezi Juni kama mtakumbuka. Kwa hiyo katika maazimio ambayo tulikubaliana kulikuwa na vitu vya kuja kufanya, kuja kutatua zile changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza katika vile vikao ambavyo tulikuwa tumekaa kule Dodoma. Kwa hiyo tumekuwa na vikao kuanzia pale, tulianza mwezi tarehe 3 mwezi Julai na kwa tumekutana leo tunafanya majumuisho ya vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana ili tuweze sasa kuanza utekelezaji wa hayo maazimio mapya ambayo yanaenda kuondoa zile changamoto ambazo zilisababisha mgogoro huko uraiani. Kulikuwa na changamoto kwenye uingizaji wa mizigo pale forodha ambao ulikuwa kikwazo kwenye utoaji wa risiti halali huku mtaani. Kwa hiyo tuliambiwa tena tukakaa tukutane tujadili tuone linatoaje changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza kwenye ulipaji wa hasa forodha kwenye uingizaji wa mizigo bandarini. Kwa lile tulikuwa tumeanza vikao tangia mwezi tarehe 3 mwezi Julai na tumeendelea navyo mpaka leo ndo tunaenda. Nadhani leo kama tutakuwa tumekubaliana itakuwa kikao cha mwisho. Mategemeo yetu ni mazuri na hata kwa upande wa serikali mategemeo ni mazuri. Ndio maana juzi hapa ametoa tathmini ya makusanyo ya mwezi Julai, wamevuka malengo, wamekusanya kwa 104% Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa nani? Linatupa faraja kwamba mambo yanakwenda. Sababu kikubwa serikali apate na sisi tupate. Shauri wangu wafanyabiashara, tulipe kodi kwa hiari ili tuache kusukumana sukumana. Kama kuna changamoto unaona ya kikodi, tuambie si viongozi, au wanapokuwa wanakutana watu wa TRA tuseme zitatuliwe, lakini tuendelee kulipa kodi kwa hiari, tuache kusukumana sukumana, kwa sababu kodi ni swala lazima tu. Lazima mtu ukifanya biashara ulipe kodi na viwango vinajulikana. Ukifanya biashara kwa kiwango hiki kodi yake, ukifanya nani biashara kwa kiwango hiki kodi yake. Kwa tuna sababu ya kusukumana.
Leo tumekutana na uongozi wa Mamlaka ya Mapato upande wa DRD, kodi za ndani, na kikubwa leo ni kama lile agizo la Mheshimiwa Rais la uthaminishaji sahihi wa mizigo bandarini. Kwa hiyo tumekutana katika ule mfumo wa consolidate na deconsolidate ambao una reflect na utoaji wa risiti sahihi za EFD. Sasa tumeanza kujadiliana kwa pamoja na tuweze kuridhiana kwa pamoja ni njia gani na sahihi ambayo tutaifanya ili mfanyabiashara aweze kuissue risiti za EFD kwa urahisi, lakini aweze kupenda kulipa kodi na tuweze kuongeza tax base ya kodi. Yaani watu wengi waweze kuingia kwenye mfumo wa ulipaji kodi. Kwa hiyo kikao hiki kimekuwa kizuri, tumeangalia njia bora ambayo Mamlaka ya Mapato wamekuja nayo, lakini pia tunaangalia njia bora ambayo sisi tunafikiri ni njia nzuri ambayo itaakisi sasa ifungue Kariakoo na ifungue Tanzania iwe ndio hub ya biashara, tuweze kufanya biashara kwa uzuri. Namshukuru Kamishna Mkuu kwa kikao hiki, lakini tunamshukuru Rais kwa maelezo yake aliyotoa na kuhusu kuiangalia jamii ya wafanyabiashara na kuangalia mfumo mzima wa kodi. Kwa tuko pamoja kujenga nchi yetu.
Mamo Anta, nimetoka Kariakoo, kampuni inaitwa Uchefu Investment. Kinachoongelewa hapa kuhusu wafanyabiashara pamoja na TRA kwamba kwa mimi ninavyoona kwamba kinawezekana kikasaidia kwa kipindi hichi. Ile kaeka za kukamatwa Kariakoo, mtu anauza mzigo, mteja anakamatwa, anarudi dukani au unalipa faini, sijui nini. Vitu ni vingi. Ila ushauri wangu ni kwamba TRA wanatakiwa wasichukulie wafanyabiashara kama maadui. Yaani sisi na TRA sio maadui hapa katikati. Kwamba kuna lazima tushirikiane kuweza kufanya kazi. Kama hii ni nchi yetu wote, hatuwezi, yani kwamba hatuwezi kugombania katikati. Lazima tufike mahali, tukae chini, tuongee kama leo wanavyofanya. Nahisi kuna matokeo mazuri, kwa nilichokisikia nahisi kuna matokeo mazuri. Sisi wafanyabiashara tumeanza kuwa na imani. Mategemeo yangu kama mfanyabiashara ni kwamba kuna mwanga wa kuendelea kufanya biashara Kariakoo na kuendesha ile gurudumu ambalo tuko nalo. Wito kwa wafanyabiashara wenzangu, tusikimbie kodi. Kodi ndio inalipa, inafanya nchi iendelee. Tulipe kodi, tufanye biashara.
Black Mushi ni manager wa kodi wa Silent Ocean. Tunashukuru kwanza kwa serikali kuwa na sikio sikivu pamoja na TRA wametupa platform kadhaa na dialogue tumekuwa nazo na TRA mara kwa mara, wamekuwa wanatusikiliza, wanaelewa changamoto zetu. Wito wangu kwa wafanyabiashara wengine na wadau wengine wa Kariakoo pamoja na sehemu nyingine zote ni kwamba kushiriki kwenye vikao kama hivi, kutoa maoni na pia kutoa room ya kuwapa TRA, kuwasikia TRA changamoto zao nao, ili kuja na jambo la pamoja kukubaliana kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Sisi pia najua na asilimia kubwa ya watu wengi ambao ni wafanyabiashara wana hamu ya kulipa kodi na kuona vitu vinasogea mbele, lakini pia tunataka hizi kodi zilipwe kwa amani, kwa utulivu, bila kushurutishwa, bila kulazimishwa au kusukumizwa kufanya kitu bila ridhaa yetu. Lakini hichi inaweza kutokea tu pale ambako tunasikilizwa, tunatoa maumivu yetu, changamoto zetu, na tunaona zikiwa zinafanyiwa kazi, na vikao kama hivi ndio vinatupa ule wasaa wa kusikilizwa, lakini pia tunakuwa tunapata nafasi nyingi kwa wakati mwingi wa kufika ofisi za TRA na kusikilizwa. Tunachokiomba, kila tunachokizungumza kwenye hivi vikao iweze kufanyiwa kazi na vitolewe utatuzi na tuweze kusonga mbele kutoka hapo. Nashukuru.